Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, ikiwa bado tunaendeleza kipindi chetu mnachokienzi, kipindi cha DAAWA MTAA KWA MTAA, na mara ya leo ni tofauti na mara zile zilizotangulia. Bila shaka mkoba unakujulisha namna gani tunakujali, namna gani tunaenda mbio kukuza na kujalia maendeleo katika channel yetu ya MB Online TV. Bila shaka mimi hapa niko katika kisiwa kinachoitwa Rasini. Kwa jina lingine unaweza sema Faza. Ukija Faza lazima ufuzu biidhnillahi insha Allah. Kipindi chetu kipo hapa ndani ya Faza, na leo swali ambalo kwamba tutataka kuliuliza ni sahaba yupi wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndo swali tutakaloliuliza. Pata upate, kosa upate, kwa sababu sisi ni wakarimu. Ukipata unanyakua zawadi ya huu mkoba, na ukikosa bila shaka tumekuandalia zawadi ya kushirikiana na sisi. Naomba tafadhali tuweni pamoja mwanzo hadi tamati, tujue watu wa Faza wakoje na watatujibu nini. Bila shaka huenda kawa bahatisha ni fulani na fulani, mimi sisemi ni nani, lakini watu wa Faza watatuambia ni nani. Ikiwa wamepata itakuwa mimi na wewe tumeelimika, na ikiwa wamekosa tutamuelimisha yeye, na wewe mtazamaji pia tutakuelimisha. Tuweni pamoja. Bismillah. Vipi hali mzee wangu?
Nzuri.
Hujambo? Bwana, hapa tuko na kipindi, na hichi kipindi kimeanzishwa Mombasa, lakini tumejaliwa leo kukifikisha hapa Faza. Kipindi chenyewe kinaitwa DAAWA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali moja, lakini sijui hapa Faza huu ni mtaa ama hichi ni kisiwa?
Ni kisiwa.
Ni kisiwa, si mtaa.
Si mtaani, kisiwa.
Mashallah. Lakini pamoja na hivyo bado hatutawatenga kwa kuwa ni kisiwa. Tuamini mko hapa ni ndugu zetu, wazee wetu, mami zetu. Kwa hiyo tunapendelea tukushirikisha na wewe katika kipindi chetu. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Niko tayari. Sawa, wallahi alhamdulillah. Swali letu, kipindi chetu nidhamu ni kuwa tunauliza swali, ukijibu tunakupa zawadi, na ukosa jibu tunakuelimisha bure na tunakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Uko tayari?
Tayari.
Swali letu linasema hivi, ni sahaba, ni mtu yupi wa kwanza kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa kwanza.
Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq.
Wacha nirudie tena, nisikilize kwa makini. Ni mtu yupi wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Abubakar Siddiq.
Una uhakika?
Na hakika.
Ni mtu yupi wa kwanza, mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ni rahisi kweli, rahisi kweli.
Mtu wa kwanza kabisa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Ujuayo ule wacho kwanza nitoka
Naam, ni nani?
ndiye Abubakar radhiallahu anhu
Ni Abubakar. Kweli kabisa.
kabisa.
Ni Ammar bin Yasir.
Ammar bin Yasir. Je, ni mtu yupi wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Ni Abubakar.
Ni nani?
Abubakar.
Una uhakika?
Na hakika.
Mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Na Aisha.
Nani?
Na Aisha.
Si Abubakar.
Na Aisha.
Ni Aisha.
Aisha.
Ni mtu yupi wa kwanza kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alomwamini Mtume,
Wa kwanza ni nani?
alomwamini Mtume nabii ni sahaba Bilali wa kwanza.
Wa kwanza. Mashallah. Sasa mimi bado nataka hii zawadi nisirudi nayo. Natoa fursa ya pili. Ni yupi atamsaidia?
Haya.
Mimi nataka wazee. Nataka wazee. Ngoja. Unasema ni nani?
Abubakar.
Abubakar ndo mtu wa kwanza kusilimu.
Naam.
Una uhakika?
Kabisa.
Mimi naomba mtu wa tatu amsaidie.
Mtu wa kwanza alomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Hadija.
Ni nani?
Kwa Hadija kwa mwanamke, kwa upande wa wanawake.
Mimi siulizi kwa upande wa wanawake, mimi nauliza kwa upande wa watu wote.
Kwa upande
Wa kwanza kuamini ni nani?
ni Hadija.
Una uhakika?
Hakika kabisa. Hadija moja kwa moja.
Mashallah. Nani mwingine atamsaidia? Hakuna mwingine? Hamtaki kumsaidia? Nani wa kwanza?
Abubakar.
Abubakar. Nani wa kwanza?
Ali bin Abi Talib.
Ali bin Abi Talib. Mashallah. Ndugu yangu, mzee wangu, barakallahu fik.
Kabisa Hadija, Hadija kabisa.
Mashallah, umepata. Mashallah. Sasa hii zawadi ilikuwa swali la yule, lakini kwa kuwa umemsaidia wewe, naomba nikukabidhi wewe.
Hakuna neno, shukrani.
Zawadi yangu ndo hiyo. Hebu kwanza, hebu tizama hapo ndani kuna zawadi tatu kama nilivyosema, ama
Asante, shukrani. Ina msahafu hapa.
msahafu, bismillah, changu shikie.
Bismillah.
Na nini?
Kisha kuna bahasha hapa.
Bahasha. Na nini tena?
Kisha kuna mafuta.
Kuna mafuta. Au mafuta mazuri huwezi pata Faza.
Asante, shukrani.
Sawa. Hebu hiyo bahasha, hii msahafu watu wanajua, mafuta watu wanajua, bahasha iko na nini?
Jua kabisa iko na pesa hapa.
Pesa ngapi?
Iko na pesa hapa Kenya money 200.
200. Hiyo inaweza kusaidia kununua samaki.
Kabisa bila shaka.
Mashallah, mashallah. Wallahi alhamdulillah. Wewe ndo, yani hili swali lilikuwa nyinyi ndo watu wa mwisho na mmebahatika kujibu na kupata jawabu sahihi. Kwa hiyo mzee wangu, mimi naomba nikufahamishe, mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kushinda wote ni Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, kwa sababu yeye ndo alikuwa bwanake, na pale Mtume alipoenda akakamuliwa gharu Hira, akaja akamwambia, wewe waunganisha kizazi, wewe ni mtu mzuri, bila shaka wewe si muovu. Akampeleka kwa Waraka ibn Naufal, na yule akasema kwamba huyo ni Jibril, huwa anawakujia manabii, na Khadija hapo akamwamini. Mtu wa kwanza aliyesilimu, wa kwanza kabisa ni mke wa Mtume Khadija radhiallahu anha. Mtu yupi wa kwanza kwa watu wote upande wa wanaume na wanawake, wa kwanza ni nani? Ni Khadija bintu Khuwailid radhiallahu anha. Sasa sisi tumeandaa zawadi ndogo kwa wale ambao kwamba, yani sisi nidhamu yetu tuko wakarimu hata kwa wale watakaokosa swali. Zawadi yetu ni hii hapa, naomba upokee. Hapa juu imeandikwa nini labda kama unaona?
Muhammad
Muhammad Bahero Television.
Bahero Television,
Mashallah, shukran sana. Hiyo ni pesa ngapi hiyo?
shilingi 100.
Shilingi 100. Yaweza saidia kidogo kununulia tomato, vitunguu, si ndio?
Ndio.
Mashallah. Naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Shika zawadi yangu hiyo. Pesa ngapi hiyo?
Pesa 10.
Shilingi ngapi?
100 shilling.
100 shilling. Hebu soma hapa juu imeandikwaje? Hii hapa juu, Muhammad Bahero
Muhammad Bahero sioni television.
Television. Mashallah. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuelimisha, saizi naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Pokea zawadi.
Mashallah.
Ni shilingi ngapi hiyo?
Shilingi 100.
100. Hebu soma hapo juu ya bahasha imeandikwa nini?
Muhammad
Muhammad Bahero Television.
Bahero Television.
Mashallah. Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV? Unatoa neno gani la shukrani au wazo gani?
Natoa shukurani, Mwenyezi Mungu ambariki.
Mashallah, amin ya rabbal alamin. Wallahi alhamdulillah. Kwa kweli sikukata tamaa, nilijua maadamu niko Faza lazima kuna mtu atafuzu na atatoa jawabu sahihi. Walillahi alhamdu wal minna, sahihi tumeuliza mtu wa mwisho na tumeweza kupata jawabu sahihi na ameweza kujinyakulia zawadi yetu. Tunashukuru sana. Hapa narudia kuwakumbusheni, niko ndani ya Faza. Walillahi alhamdu wal minna. Furaha ya watu wa Faza haielezeki, na vile walivyotupokea kwa takrima iliyokuwa kubwa kupita maelezo. Pia sisi tuko na furaha na tunatamani maisha yetu yamalizikie tukiwa ndani ya Faza. Nawaombea Mungu watu wa Faza wabariki na wasalishie kila la kheri, na wafanyie kila zito kuwa lepesi, na wapatie faraja kwa kila dhiki, na wapatie furaha kwa kila huzuni. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hapa ndipo hitimisho ya kipindi chetu Dawa Mtaa kwa Mtaa. Tunawaambieni popote tutakapofika, basi nyinyi watazamaji pia tutawafikisha, hata kama kwa kutizama tu bila kufika kiwiliwili, lakini tunajua mko mbali na sisi, ila nyoyo zenu ziko pamoja na sisi. Hapa nawaambieni ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.